إنما الأعمال بالنيات.
Amepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ad-dunya sijnu al-mu'min wa jannatu al-kafir. Hadithi iliyo na maneno machache ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alladhi u'tiya jawami'ul kalim. Uchache wa maneno anayozungumza Mtume alayhi salatu wasalam ni mojawapo wa miujiza aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuelezea uduni wa hii dunia, na ni kwamba si kitu cha thamani wala si jambo ambalo Muislamu atakiwa kulipa uzito ule ambao mwanadamu hufikiria mara nyingi katika maisha. Akafananisha dunia hii kwa mu'min na kwa kafir, akaleta tashbih ambayo kwa wataalamu na wanazuoni wa balagha inaitwa tashbihun baligh. Tashbih baligh, tashbihi ambayo ndani yake haitajwi adatu tashbih, bali inakwenda moja kwa moja kwa sababu ya uzito wa balagha ya tashbihi kama hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tashbihi aliyoitumia katika hadithi hii na balagha ni kusema kwamba dunia hii, hakusema ni kama jela kwa mu'min, bali amesema dunia hii ni jela hasa kwa mu'min, bila ya kutumia ni kama. Na maneno haya katika lugha ya Kiarabu ni maneno ya balagha ya hali ya juu, na tashbihi kama hii katika balagha huitwa tashbihun baligh. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayafananisha maisha ya dunia kwa mu'min na kwa kafir. Kwa mu'min akasema ni jela, na kwa kafir maisha haya ya dunia na dunia yenyewe kwa kafiri ni janna, ni pepo. Ma maana hadha alkalam wa hadhihi alibara? Ili Muislamu aweze kuyafahamu haya maneno kwa undani, aelewe ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulioko hapa na makusudio anayoyataka Mtume alayhi salatu wasalam kupitia kwa maneno haya, inakubidi kwanza uchukue time kidogo uifikirie ile jela, maana hutaweza kuelewa maneno haya mpaka uelewe jela ni kitu gani. Ma huwa sijin wa madha yakunu fi sijin wa kaifa takunu alhaya fi sijin wa kaifa yuamal almasjun wa kaifa yaishu السجين وما الذي يتمناه وما الذي يمنع منه. Haya maswala yote yaje katika fahamu ya Muislamu. Jela ni kitu gani? Maisha ya jela yapo vipi? Aliyoko kifungoni, mfungwa jela huishi vipi? Ni kitu gani kikubwa au mambo yapi makubwa muhimu ambayo aliye kifungoni katika jela huyakosa na huyatamani mno, na ambayo hunyimwa, na maisha yake mfungwa huyu katika jela yanakuwaje? Haya maswala yote yaje katika fahamu ya Muislam ndipo aweze kuelewa hii balagha aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwa alkiram, si mageni katika fahamu yetu kwamba jela ni miongoni mwa pahala ambapo hakuna mtu huyatamani kuingia. Ni pahala ambapo hali ni ngumu, na ugumu wa hali iliyoko jela mara nyingi hutofautiana na kiwango cha lile jela lenyewe vile lilivyo. Maana zile jela pia nazo huenda kwa mustawayat, kwa grade.
Ya chini mpaka grade ya juu kabisa ambayo inaitwa maximum security center, sehemu ambayo mfungwa hufungwa peke yake katika kizimba. Sehemu yake ya kuishi ni mita 1 kwa mita 1 peke yake au chini hapo, na yuko peke yake. Na wafungwa kama hawa katika hali kama hii, mara nyingi baada ya muda hata ufetuka na akili, kwa sababu ya ile hali ngumu aliyoko ndani yake. Lakini tuchukulie hali ya jela ya kawaida ambayo tunaijua sisi katika fahamu zetu, wafungwa vile wanavyoishi. Jambo kubwa sana ambalo mfungwa anapotiwa jela hutambua thamani yake na hujua ladha yake na utamu wake mfungwa yule ni pale anapoingia na kuhakikisha na kuona kuwa sasa yupo pahala ambapo amefungika na hana uhuru wa kufanya atakalo. Hii ni pain ya kwanza. Haya ni maumivu ya kwanza ambayo walioko jela huyasikia na huyajua. Pain ya kukosa liberty, kukosa uwezo na uhuru wa kufanya ayatakayo. Huwezi kutoka ukenda utakapo, huwezi kula utakacho, huwezi kwenda kumwona umtakaye, huwezi kuzungumza na utakaye kuzungumza naye. Haya mambo yote unayakosa, unayapata baadhi yake, lakini kupitia kwa vipimo maalum ambavyo umewekewa, sio kwa kutaka kwako, bali ni kutokana na sheria ambazo zimewekwa. Ni watu fulani peke yake watakao kuona siku fulani na saa fulani kwa muda fulani. Chakula utaletewa, lakini ni chakula ambacho kimepangwa katika orodha ya vyakula vilivyoko jela, wala sio yale unayotamani wewe. Kulingana na ada zilizoko katika nchi za magharibi, katika ada zao, kwa kuwa mfungwa huyu miaka yote hali chakula anachokitamani, basi akiwa ni mfungwa ambaye hukumu yake iliyotolewa ni hukumu ya kuuawa, death sentence, ile siku ya kuuawa ya mwisho, siku yake pale jela, chakula chake cha mwisho, ndipo wale wasimamizi wa jela huja kumwambia, haya, leo tumekuja kuchukua listi ya kukuletea chakula unachokitamani. What do you wish to have? Aulizwa yule mfungwa, maana hicho chakula chake cha mwisho. Basi na yeye akiwa ana roho na ana moyo wa kula, basi ataagiza, mimi leo natamani hivi, natamani hivi, natamani ice cream, natamani nini. Maana kwa miaka yote hii hajawahi kula. Aletewe chakula anachokitamani kula, maana baada ya hapo ni kunyongwa. Sasa hili ni jambo la kwanza ambalo mfungwa analipata katika jela, annahu mahrumun min hurriyatihi almutlaqa wanisbiyya. Hurriya mutlaqa na hurriya nisbiyya. Muislamu au mu'min hana hurriya mutlaqa, hurriya yake ni nisbiyan, ni kulingana na mafundisho ya Uislamu vile yalivyo, ndivyo ulivyo uhuru wa Muislamu. Aqida ya mu'min hafai mu'min kuamini kwamba mimi nipo huru kufanya nitakalo, I have a freedom of kusema utakalo, kama ilivyo katika katiba za baadhi ya nchi. Kuna uhuru wa kusema, kuna uhuru wa kutembea, kuna uhuru wa kufanya hivi, uhuru wa kufanya hivi. Naam, hadhihi hurriyat ju'ilat lilbashar, lakin almu'min hurriyatuhu muqayyada bima jaa fi ash-shari'a al-islamiyya. Uhuru wa Muislamu hauko absolute, sio mutlaqa. Ukasema mimi madamu mali ni yangu nitafanya nitakalo. Maneno ni yangu, nitasema nitakalo. Ulimi na mdomo ni wangu, nitasema nitakalo. Almuslim la yaqul hadha. Ndio maana wale jamaa waliposema asalatuka ta'muruk an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha, hivi hizi swala zako ndizo ambazo zinatukataza sisi kutoabudu yale ya walioyaabudu wazee wetu, na swala zako ndizo ambazo zatukataza sisi kufanya tutakalo katika maisha yetu na kufanya tutakalo katika mali zetu. Aljawab, naam. Swala na sheria inamkataza Muislamu kufanya katika mali yake anachokitaka na katika maisha yake anachokitaka na kadhalika na kadhalika. Nimesema hivi kwa munasaba huu kwamba nimetaja uhuru, kwa hivyo tusije tukadhani kwamba Muislamu ana huria mutlaqa kama inavyofahamika katika fikra za kibinadamu leo, bali uhuru wa Muislamu ni huria nisbia, uhuru ambao unakwenda kulingana na vifungu vya kisheria vile vinavyotaka. Zungumza lakini katika mipaka ya sheria, tembea lakini katika mipaka ya sheria, ishi lakini katika mipaka ya sheria, furahika lakini katika mipaka ya sheria, na kadhalika na kadhalika. Mpaka maisha yako pia yenyewe huna uhuru nayo. Ndio maana huruhusiwi kujiua katika sheria ya Kiislamu. Huruhusiwi kujiua, kuchukua roho yako ukasema maisha ni yangu, kwa hivyo mimi nayachukua haya maisha yangu, sina haja tena kuishi duniani, afadhali mimi nife. Allah azza wa jalla ameweka waid, ametaja adhabu kali kubwa kwa wale wanaoua nafsi zao. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara. Atakayefanya hivyo, yani kuiua nafsi yake, tutakwenda kumtia motoni. Kwa hata maisha yako pia sio jambo ambalo una uhuru nalo vile kufanya vile tunavyotaka. Ikhwata al-iman, katika jela kadhalika kuna jambo lingine ambalo mfungwa ulipitia kwa uzito sana, nalo ni kwamba saa zote mfungwa huyu yupo chini ya usimamizi na ulinzi, na ulinzi wenyewe ni ulinzi mkali sana, ulinzi ambao saa zote unamfanya huyu mfungwa yupo chini ya macho yanamwangalia, macho ya mwanadamu yanamtizama kupitia kwa wale walinzi waliowekwa security, wanaopishana kwa masaa, na hakuna hata dakika moja au mbili au tano ambayo yule mfungwa atakuwa amekaa bila ya mlinzi. Yule aliyoko pale hatoki mpaka mwenziwe aje. Kisha kuna ulinzi wa kamera, muraqaba, unaangaliwa pale kifungoni ulipo, pia unaonekana katika CCTV, unalala vipi, waamka vipi, unapokwenda haja. Kuna wengine haja yao pale pale katika kile chumba kile, anakidhi haja zake, na haya anayoyafanya yote yanaonekana katika ile kamera. Wewe yupo chini ya muraqaba. Kuna mlinzi ambaye anamwangalia yale anayoyafanya yote, kwa sababu hana uhuru wa kufanya anachotaka. Na balagha hii ya Mtume alayhi salatu wasalam ni balagha kubwa sana. Maana dunia hii kwa hakika kwa muumini ni pahala ambapo muumini huyu hana uhuru wa kufanya anayotaka, kama tulivyotaja. Kama ambavyo mfungwa katika jela hana uhuru wa kufanya ayatakayo, kadhalika muumini katika hii dunia huwa muqayyad, umepigwa pingu hapa duniani. Kuna mambo mengi sana ambayo wayataka, lakini umezuia kutoyafanya, na ukapewa baadhi, ukaambiwa haya ndio ambayo umeruhusiwa Kuneemeka nayo, na haya mengine yote kwako ni haramu. Sasa la ajabu ni kwamba tunafahamu ya kwamba mambo ya mubah alhamdulillah ni mengi katika vyakula, katika vinywaji, mambo ya halali katika mambo mengine ya kimaisha. Ndio maana hata wanazuoni wanasema al-aslu fil ashya al-ibaha, asli katika mambo ni mubah. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah azza wa jalla ni yeye ambaye amewaumbieni haya yaliyomo katika ardhi hii yote ni yenu. Wanazuoni wanasema hii lam katika lakum, hii lam hii wameita wanazuoni lamu alibaha, ni lamu ya kuonesha kwamba hivi vilivyomo duniani vyote ni mubah kwa mwanadamu. Sasa vipi tunasema kwamba mu'min ni muqayyad? Mu'min ni muqayyad kwa matamanio, kama ambavyo yule mfungwa ana matamanio yake mengi ambayo anayatamani lakini hawezi kuyafikia. Mu'min kadhalika katika dunia hii huwa muqayyad fi umniyatihi, muqayyad fi ma yatamanna, juu yote ambayo anayatamani mu'min amefungiwa. Huwezi kufikia unayoyatamani isipokuwa yale mambo ambayo ni ya halali. Hilo la kwanza. Pili, yale yale ya halali unatakiwa uchukue kiasi kidogo tu peke yake. Yani si kwamba kwa kuwa chakula ni halal na kinywaji ni halal, kwa hivyo kula utakavyo na kunywa utakavyo, vaa utakavyo, la, maadamu ni halal, la. Hapo hapo katika ile halal pia kuna kipimo. Kwa hiyo umebaniwa katika unayokula iwe ni katika halali peke yake, na ile ambayo ni halali pia nayo umehimizwa kwamba iwe ni kwa kiwango. Mfano wa yule mfungwa anapopewa chakula, hali chakula mpaka akashiba, akaanza kuteuka, akimaliza asema nipeni tena raundi ya pili, hebu niongezeni tena. La, anapewa kwa kile kiwango kidogo ambacho kila mfungwa hupewa. Ikishamalizika hapo mambo yamekwisha. Unshiba, ukushiba, umetosheka, ukutosheka, ndio hicho kiwango ambacho kimepangwa kwa kila mfungwa. Sasa Muislamu atakiwa kuangalia maisha ya dunia ni kama vile mfungwa vile alivyo katika sijini. Sasa tumetaja katika jela kwamba haya matamanio haya na yale yote ambayo Muislamu nafsi yake inazunguka kuyatamani katika mambo ya shahawat, katika mambo ya muharramat wal billah, katika mambo ya maladhat, mambo ya ladha, mambo mazuri mazuri ndio ambayo nafsi inapenda, na nafsi zingine hupenda zaidi yale yaliyo ya haram. Na ndio maana kuna nafsi katika hii nafsi tulionayo, katika sifa zake ni kwamba inamuhimiza na kumsukuma mwanadamu katika kufanya maovu na mabaya. Moja katika sifa za nafsi, Allah azza wa jalla asema inna nafsa la ammaratun bisu. Nafsi ina sifa tatu. Ina sifa ya kwanza ya kwamba ina itmiinan, ina sifa ya utulivu. Hiyo ni nafsi ambayo ni ghaliban nafsi ya mu'min, ina sifa ya utulivu. Kisha nafsi hiyo hiyo moja ina sifa pia kadhalika ya allawama, wala uqsimu bin nafsi allawama, nafsi ya kulaumu. Kuna kulaumu katika khairi ambayo ni nafsi pia kadhalika ya mu'min. Mu'min anapoteleza nafsi yake hurudi akajilaumu, mbona mimi nimefanya hivi, mbona nimekosea hapa, kwa nini nimefanya hivi, kwa nini nimefanya hivi. Pengine ilikuwa umeweka azma kwamba hutafanya kosa fulani na maasi ya fulani, lakini katika ile pigana pigana na ile vutana vutana, kwa sababu mu'min fi sira'in daimin mustamirin ma'a al-a'da, mu'min saa zote yupo katika vita na mapambano ya kuendelea na maadui zake. Maadui zake wengi, aduun yura wa aduun la yura, kuna adui anayeonekana na adui asiyeonekana.
Maadui wanaoonekana, mmoja ni shayatin al-ins. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas min al-jinnati wan-nas. Kuna mashetani katika wanadamu, hawa wanaonekana. Kisha kuna aduu la yura, hawa ni mashetani, shayatin aljinn la narahum, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Kisha kadhalika kuna adui mwingine ambaye humjui, hii nafsi yako, wakati nafsi hii inapokeuka, hadhihi nafs idha taghat tanqalibu ila adu. Hii nafsi inapoingia katika tughyan, hii nafsi yetu inageuka inakuwa adui wako. Hii nafsi ndipo pale inamuhimiza mwanadamu kufanya maasi. Ukaona nafsi inakuvuta, inakusukuma wewe, waiambia nafsi la, twende katika khairi, lakini ule msukumo wa khairi unaona unadhoofika, msukumo wa shari na maasi unakuwa mzito. Hapo ujue kumeshikana wale aadaa wameungana, shetani ameingia hapo, nafsi pia nayo inasukuma. Kisha unaweza pia kupata shayatin al-insi, wanakwambia hii ni mara moja tu, hii ni chance yako, ukiipoteza hutopata tena chance kama hii. Halafu una wasiwasi gani? Na Allah ashakwambia inna Allaha ghafurur rahim. Watu wakawa la yazalun, wanaendelea wanaendelea mpaka mtu akaingia katika maasi. Alhasil, kule katika kifungo kuna maana, kuna ulinzi ambao unahakikisha ya kwamba yule mfungwa matamanio yake hayendi pale anapotaka. Mu'min tashbih hapa duniani anatakiwa kadhalika na yeye ajidhibiti, lakini sasa huyu mlinzi wake, security ya mu'min kuhakikisha kwamba matamanio yake hayendi pale yasipotakiwa. Kama yule mlinzi aliyoko jela, security aliyoko jela anayesimama 24 hours, wanapishana, akitoka huyu aingia huyu tena, ana silaha, ana bunduki. Ukifanya mchezo umepewa amri, jamaa wakileta balaa toa risasi. Ndio jamaa, ndio maana wafungwa wanakuwa na discipline hali ya kiwango fulani, maana wakiangalia wale walinzi wote walioko pale, kila mmoja na silaha, na pengine amri imetolewa hapa, sisi leo tutaungana kuwashambulia hawa, tutamalizwa sote hapa, hakuna hata mmoja wetu mwenye silaha. Sasa mlinzi wa mu'min hapa duniani nani? Man alladhi yuqayyid almu'min? Ndipo tufike katika tashbihi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, mlinzi wa mu'min huwa imanu. Mlinzi wa mu'min ni ile imani yake. Imanuhu huwa alladhi yuqayyiduhu, imani yake ndiyo ambayo inamlinda yule mu'min. Ukiwa umenielewa maneno haya vizuri, kule nyuma tulipokuwa tunazungumza hali za jela, tulitaja kwamba ule ulinzi katika jela una tofautiana katika stages, mustawayat. Unaanza na ile regular, unaanza na jela ambayo inaitwa jela baridi. Jela baridi, haina zahma, kifungo baridi. Unapanda, unakwenda, unakwenda mpaka unafika maximum security. Sasa haya maneno niliyataja kwa sababu ya kwamba mlinzi wa mu'min ambayo ni iman pia nayo kadhalika ipo katika stage mbalimbali. Sasa kama inavyotofautiana ulinzi wa mfungwa kutokamana na ile aina ya security anayopewa, kadhalika mu'min na yeye pia katika kuyadhibiti matamanio yake inarudi katika nguvu ya imani alionayo.
Kullama qawiya imanuk, kila imani yako inapokuwa nzito na nguvu, zada alqaidu quwwatan, na ile qaidi nayo inazidi katika nguvu. Yule aliyoko katika maximum security kule yupo katika ulinzi mkali sana, kama tulivyotaja, hawezi kutembea kulia wala kushoto, yeye ni zile kuta nne ambazo zimemzingira pale peke yake. Uletewa chakula akiwa pale pale. Kuna wafungwa wengine time ya chakula hutolewa katika kile kifungo, kile kibanzi, kile kizimba, wakafunguliwa wakaja wakakaa katika sehemu ya kula, wote wakakutana pamoja. Kisha kuna wengine ambao hufungwa chakula chake huletewa pale pale, kuna kijilango kidogo hivi kinafunguliwa, akatiliwa sahani yake pale, ule mlango ukafungwa. Hata apewi kwa mkono, inawekwa pale kisha inafungwa. Akimaliza na yeye anatakiwa kuiregesha ile sahani, asipoiregesha hana chakula. Sasa mu'min naye kadhalika imani yake inatofautiana. Kullama qawiya al-iman, yale mu'min inampelekea kwamba vile vibano vyake vya matamanio navyo vinakuwa vizito, vizuizi vya yeye kuingia katika mambo ya maasi pia vinakuwa ni vizuizi vigumu. Haingii katika maasi ya hovyo hovyo, hamkhalif Allah azza wa jalla na mtume wake hovyo hovyo, isipokuwa ni yale makosa ya kibinadamu ya kawaida madogo madogo. Walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Na waumini wa kweli sifa zao ni wale ambao wanajiepusha kabaira al-ithmi, madhambi makubwa huwezi kuwapata huko katika kabairi dhunub. Ati yupo katika mambo ya kusema urongo, hayuko. Ati yupo katika mambo ya uzinifu, la yujad. Yupo katika mambo ya ulevi, la yujad. Mambo ya uizi, ma yujad. Mambo ya akli amwali nas bil batil, hayupo. Mambo ya ulaji riba, hayupo. Kula mali ya mayatima, hayupo. Kudhulumu watu, hayupo. Kuwadhulumu waislamu wenziwe kwa namna zingine kando na kuwadhulumu kimali, hayupo. Ghiba ala qawli jumhuri ulama wa huwa sahih ala annaha kabira min kabairi dhunub, hayupo pia katika ghiba, usengenyaji. Yajtanibuna kabaira al-ithm wal fawahish, na madhambi machafu. Fawahish ni madhambi yaliyo na uchafu ndani yake, yaliyo na uovu, kama vile zina na liwat na mengineo. Illa lamam. Wanazuoni wa tafsir wamekhtalifiana katika hii illa, kama walivyohtalifiana katika tafsiri ya allamam. Kauli ambayo wengi katika wanazuoni wa tafsiri wamesimama nayo ni kwamba hii ni istithna muttasil walaysa munqati, na ikiwa ni istithna muttasil, maana ya allamam hapa maana yake ni saghairu adhunub, madhambi madogo madogo. Haya ndiyo ambayo waumini hawa pengine yanaweza yakawapita, maana wao ni wanadamu pia, maana wao pia ni viumbe. Kwa hivyo kukosa kwa mwanadamu ni maumbile. Hii ndiyo maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia kwamba hii dunia kwetu sisi waumini ni sijin, ni kifungo, ni jela, kwa sababu hatuna uhuru wa kuishi tutakavyo, kutamani tunayoyataka na kadhalika. Katika jela hii tunatakiwa pia kama yule mfungwa pale jela kwamba anaishi kwa kiwango cha chini cha maisha. Kula kwake ni kwa hisabu, Kunywa kwake ni kwa kiwango, kuvaa kwake ni kwa kadiri fulani. Katika kila jambo lake ana makadir ambayo amewekewa. Muumini naye kadhalika katika dunia hii anatakiwa aishi kwa makadir. Kwa hivyo ewe Muislam, inakutosha ile mikdari ya chini ambayo inakuwezesha wewe kuishi. Bihasbi mri'in luqaimat yuqimna salba, inamtosheleza mu'min vitonge kadhaa tu vya chakula ambavyo vitasimamisha uti wake wa mgongo. Kwa hiyo sifa ya mu'min anayotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hii sifa iliyofanana na mfungwa aliyoko jela. Na sababu yake kubwa sana ya Mtume alayhi salatu wasalam, hikma yake kubwa ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kusisitiza na kuhimiza kwamba dunia hii sio pahala pa muumini kuja kuishi, sio pahala mustaqar pa mu'min ya kwamba pahala amefika, idhan yaishu fi kama yurid au kama yasha. La, hii dunia ni mamar, transit kama tulivyosema mara kwa mara. Kwa hivyo unaishi katika haya maisha ya transit kwa kiwango cha chini kabisa, kiwango ambacho kitakuwezesha wewe kutimiza yale mahitaji ya dunia. Ndio maana darsa iliyopita nyuma Mtume alayhi salatu wasalam akawataka Waislamu wasiingie katika shughuli na mambo ambayo yatawafanya wao kuzama katika hii dunia, ikiwemo kwa mfano kuwa na mashamba. Sasa usije ukaelewa maneno haya kwa ufahamu mwingine labda ambao utakutatiza. Yaani hivi, kwani Uislamu unatuambia sisi tusiwe na mashamba, au ni haramu Muislamu kuwa na mashamba, au haifai kuwa na mashamba? Laysa hadha almaqsud. Maqsud an-nabii sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Waislamu wasizame katika haya maisha ya dunia, na ham na raghba na nguvu ya mumin na hamu yake kubwa isiwe ni dunia, bali iwe ni akhira. Ile nguvu ambayo ungeipeleka katika mashaghil ad-dunya, katika mashaghil ya mazraa, katika mashaghil ya mashamba, usiku na mchana unakwenda mbio, asubuhi na jioni unatafuta mbegu, watafuta pesticides, dawa za wadudu, dawa za mimea, mkulima kwenda wapi na mwenye kuvuna iko wapi? Wakati huo ewe mumin ungelikuwa unautumia katika dhikrullah subhanahu tabaraka wa taala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Hao ndio ambao wamefaulu mbele ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Sasa sababu ya kutaja hivi ikhwani ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha maisha ya duniani kwamba ni pepo kwa kafiri kwa sababu ya hii aya. Hii aya yatuambia peponi mumin anachotamani anapata. Sasa hii ndiyo sifa ya pepo. Sasa hii pepo kwa sifa hiyo ndiyo maisha ya dunia kwa kafiri. Kafiri akiwa na uwezo, anachokitamani anakitafuta na yukipata. Hajali iwe ni halali iwe ni haramu, iwe inafaa iwe haifai. Kafir maadamu huwa kafir, yanal ma yatamanna, yanal ma yurid, yanal ma tashtahihi nafsu min ghairi qaid. Kwa nini kafiri hana qaid? Liannahu la imana lahu, hana iman. Sababu iman ndiyo qaid, iman ndiyo inayomqaid mu'min kusimama katika msimamo wa dini na sheria. Ikamwambia kwamba mwanamke huyu ni halal, unaweza kustarehe naye. Mwanamke huyu si halal, huwezi kustarehe naye. Kinywaji hiki ni halali, unaweza kunywa. Kinywaji hichi ni haramu, huwezi kunywa. Mali hii ni halali, unaweza kuitumia. Mali hii siyo ya halali, huwezi kuitumia, huwezi kuipeleka nyumbani ukamlisha mkeo na watoto. Maana ni mali ya dhulma, ni mali uliyoipata kwa njia ya haram, ni mali uliyoipata kwa njia ya udanganyifu, ni mali uliyoipata kwa njia ya hongo na mengineo na mengineo. Idhan imanuhu yuqayyidu, Kafiri hana imani. Akitaka kula haramu anakula, akitaka kustarehe haramu anastarehe haramu. Starehe yoyote ya haramu anayotaka kafir yafalu, hakuna pingamizi wala hakuna sheria inayomzuia. Mwanamke atamshtaki aliyefanya naye kitendo cha zina, atampeleka kotini ikiwa amefanya naye kitendo cha zina without consent, bila ya ruhusa yake peke yake. Lakini mwanamke akiwa na ruhusa, hakuna sheria inayomwambia hata kwenda kotini kumshtaki kwa kuwa amezini naye, hakuna koti. Hiyo ni sheria ya Kiislamu peke yake. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wa jannatu alkafir, hii dunia ni pepo kwa kafiri, liannahu yaf'al ma yurid wa yanal ma yatamanna wa yaf'al ma tashtahihi nafsuhu. Ladha yake, furaha yake, shahwa zake zote anazotaka kafiri usitekeleza hapa duniani, anachokitamani. Ndio maana ukawaona wanastarehe na kupendukia katika zile starehe. Mtume alayhi salatu wasalam akaambiwa ndani ya Qur'ani, na khitabu hiyo tunaambiwa sisi katika Ali Imran, qala al-haqq tabaraka wa ta'ala la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi mata'un qalil. Isikughuri, isikudanganye ewe Mtume sallallahu alaihi wasallama na umma wako pia, kule kugeuka geuka hawa makafiri, kwamba wanageuka wanapendukia pendukia katika neema za Allah azza wa jalla wakiwa katika hizi nchi. Yatakallabuna fi ni'amillah azza wa jalla, wanapendukia pendukia katika neema mbalimbali za Allah azza wa jalla. Waangalie majumba waliojenga, waangalie mali walionayo, waangalie starehe wanazozifanya. Almu'min la yaghurruhu hadha kullu, mu'min haya yote hayamjalishi, haya yote hayamdanganyi. Maana mbele ya aya inatuambia mata'un qalil thumma mawahum jahannam wa bi'sal mihad. Haya ni maisha ya starehe kidogo sana. Kwa mu'min anaelewa kwamba hii starehe ya huyu kafiri, hii ndiyo pepo yake. Kesho kule mbele kuna hisabu nzito inamgoja na kuna adhabu kubwa inamgoja ikiwa atakufa katika hali yake hii ya ukafiri. Thumma mawahum jahannam wa bi'sal mihad. Wataambiwa kule starehe zenu mmekwisha kumaliza duniani, adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna adhab al-hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Starehe zenu, ladha zenu, furaha zenu mshakwisha kumaliza duniani. Kwa hivyo leo hii ni hisabu, leo hii ni siku ya malipo. Mtalipwa adhabu nzito, adhabu ya utoevu itakaowafanya ni madhalili, kwa sababu ya kile kibri mlichokuwa nacho duniani, kuwa na takaburi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu ya ufasiki ambao mliofanya na maasi mbalimbali ambayo mliyafanya. Ni hadithi ya Sa'd bin Sa'd Sa'idi radiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi hii, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha sharbata ma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lau kama hii dunia ingelikuwa thamani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inalingana na thamani ya ubawa wa mbu, thamani yake hii dunia lao ingelikuwa inalingana na ubawa wa mbu, ma saqa kafiran minha sharbata ma, basi kafiri asingelipewa tama la maji katika hii dunia. Lau ni harfu ya imtina, Na harfu ya imtina ikija katika lugha, maana yake mara nyingi huwa kuna imtinai nyingine ya pili. Imtinai ya kwanza ni mafhum, imtinai ya pili ni mantuq. Lau kama hii dunia ingelikuwa thamani yake mbele ya Allah azza wa jalla inalingana thamani hiyo na ubawa wa mbu, maana yake ni kuwa dunia hii thamani yake mbele ya Allah azza wa jalla haifikii hata thamani ya ubawa wa mbu. Hiyo ndiyo imtina. Imtinai ya pili ni ma saqa minha, ma saqa kafira minha sharbata ma. Hii mantuq. Sasa ingelikuwa dunia thamani yake ni sawa na ubawa wa mbu, basi kafiri asingelipewa tama la maji. Maana yake maneno haya ni kwamba hii dunia thamani yake mbele ya Allah azza wa jalla haifiki hata thamani ya ubawa wa mbu. Na ndiyo maana imtinai hii ya pili haikuja, kwa sababu imtinai ya kwanza haipo. Kwa hivyo imtinai ya pili ikaingia, kwa maana ya kwamba ndiyo maana Allah azza wa jalla akampa kafiri tama la maji. Maana ya ibara hii, hii dunia ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah azza wa jalla, kafiri asingelipewa hata tama la maji na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu ya kwamba hii dunia haina thamani mbele ya Allah azza wa jalla, sisi twaiona ina thamani kubwa, sisi twaiona ina uzito mkubwa, na ndio maana yatupeleka mbio, ndio maana yatubabaisha, ndio maana yatufanya katika hali hii ambayo leo twaishi nayo, wakati mwingine na saa zingine ni hali ya kusikitisha mno, mpaka inafikia baadhi ya waumini, baadhi ya Waislamu, yabiu dina, anauza dini yake kwa ajili ya hii dunia. Yabiu sharafa, anauza sharafu yake kwa ajili ya hii dunia. Yabiu istiqamata, anauza istiqama yake ya dini, anauza liajili dunia. Lakini hii dunia ambayo sisi saa zingine inatufikisha hapo ni dunia ambayo thamani yake mbele ya Allah azza wa jalla haifiki hata thamani ya ubawa wa mbu, ubawa mmoja wa mbu. Haya maneno ikhwani, maneno mazito sana. Maana mimi na wewe ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, na mbu ni kiumbe cha Allah azza wa jalla, ni kama sisi, na sote twaelewa udhaifu wa huyo kiumbe anaitwa mbu. Udhaifu wake ni kiumbe dhaifu sana, kisha isitoshe ni kiumbe duni, kiumbe duni na kiumbe dhaifu, kama mwenzake nzi ambaye ni dhubab, pia ametajwa ndani ya Qur'an. Ya ayuha nnas duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Sasa kiumbe huyu pamoja na udhaifu wake na uduni wake, lile bawa lake moja mbele ya Allah azza wa jalla halijafika kuwa ni thamani ya dunia. Yani hata bawa la mbu mbele ya Allah azza wa jalla lina thamani kuliko dunia. Wewe unayonaje haya maneno namna ilivyo mazito kuhusu hii dunia ambayo sisi leo tumeitizama kwa mtazamo mwingine ambao unasikitisha. Dunia hii ambayo wakati mwingine unamfanya Muislamu akamsahau Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akaghafilika na Mola wake Jalla Jalalu, na hata saa zingine akaghafilika na akhira kabisa. Kumbe dunia yenyewe haina hata thamani Hata ya ubawa wa mbu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lao ingelikuwa na thamani hiyo, basi kafiri asingelipata tama la maji. Lakini kafiri hupewa tama la maji, licha ya tama la maji hupewa hata riski, na akapewa na chakula, na akapewa, na yeye ni mushrik, na yeye ni kafir billah azza wa jalla. Lakini Allah subhanahu jalla jalaluhu yun'im alayhi wa yarzuquhu wa yu'tihi min fadlihi subhanahu jalla jalaluhu, lianna hadhihi dunya la tusawi shay'an inda. Hii dunia kwa Allah azza wa jalla si lolote, si chochote. Hata wewe ukaanza kustajabu, mbona huyu kafiri amepewa hivi, mbona kafiri huyu amejaliwa kwamba anajenga namna hii, anafanya namna hii, yuwa amefungukiwa kiasi hichi. Lianna hadhihi dunya la qimata laha inda Allah subhanahu jalla wa ala. Haya maneno yanatiliwa mkazo na maneno yafuatayo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul ala inna ad-dunya mal'una mal'unun man fiha illa dhikra Allah ta'ala wama wala wa 'aliman wa muta'alliman. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wa fi ba'd an-nusakh hadithun hasanun gharib. Hadha hadith mukhtalaf fihi عند أهل العلم المحدثين والحفاظ، لكن الذي عليه أكثر العلماء علماء الحديث على أن هذا الحديث حسن ولله الحمد. هذا الحديث حسن، نعم، وإن كان هناك بعض أهل العلم من ضعفه لكنه حسن إن شاء الله. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ala inna dunya mal'una, enyi Waislam, kaeni mkijua ya kwamba hii dunia mal'unatun, Kiswahili ni imelaaniwa, lakini haikusudiwi ile laana katika sheria tunayojua sisi, ili tusije tukafahamu zetu zikaenda mbele tukaanza kujiuliza kwa maana kwamba kwa hivyo sisi twaishi juu ya kiumbe kilicholaaniwa. La, maana ya laana hapa kilugha, maana al-la'n huwa al-bu'du wa-tark. Hiyo ndio maana ya la'n katika lugha. Kilugha la'n maana yake ni at-tard wal-bu'd wat-tark. Kwa hiyo maana ya ibara hii ni kuwa hii dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo au kitu ambacho kiko mbali sana. Linganisha haya maneno na maneno ambayo sasa hivi tumeyataja ya kwamba dunia mbele ya Allah azza wa jalla haina thamani. Kwa ibara nyingine, dunia hii ambayo haina thamani mbele ya Allah azza wa jalla ni kitu ambacho kiko mbali sana na Allah subhanahu. Iko mbali katika daraja, katika uzani, katika cheo na katika misingi ya yale mambo ambayo yanatakiwa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia ipo mbali. Ipo mbali kutokamana na yale yaliyomo katika dunia. Yale yote yaliyomo katika dunia yako mbali na Allah azza wa jalla. Zile starehe starehe zote ziko mbali na Allah azza wa jalla. Zuyina linnas hubbu ashahawat, shahwa za wanadamu juu ya wanawake, shahwa za waja juu ya watoto, shahwa zetu juu ya mali, shahwa zetu juu ya mashamba, shahwa zetu juu ya kadhaa, Haya yote yako mbali sana na Allah azza wa jalla, baida anillah tabaraka wa taala, mbali mno na Allah azza wa jalla. Mal'unun ma fiha, yote yaliyomo katika dunia yapo mbali na Allah azza wa jalla, isipokuwa vitu hivi vinne. Haya mambo manne ndio mambo ambayo yapo karibu na Allah azza wa jalla na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Jambo la kwanza, illa dhikra Allah, dhikri ya Allah azza subhanahu wa ta'ala, utajo wa Allah azza wa jalla kwa maana yake yote. Utajo wa Allah azza wa jalla ndani yake kunaingia Qur'an, ndio utajo mkubwa zaidi wa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ndani yake kunaingia al-adhkar wa dua, ni utajo wa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Utajo wa Allah subhanahu kadhalika kunaingia ndani yake as-sala, na tukitaja sala tumetaja kadhalika ibada zingine zote zilizobakia. Allah azza wa jalla yaqul ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah inma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al'adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah. Dhikrullah fil ayatayn as-salah. Ndio maana ikawa ma'tuf bisala an dhikrillah wa an salah. Baadhi ulama wanasema hadha atfu al-am al-khas ala al-am, wa dhikrullah kadhalika min as-salah. Wa dhikrullah katika sura ambayo sasa hivi tumesoma ya Munafiqun kadhalika jaa bimaana as-salah. Kwa hiyo hii yote ni dhikrullah subhana kwa maana ya ibara hii, isipokuwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ndizo ambazo zipo karibu. Na kadhalika wama wala, na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda katika mambo ya ibadat na mambo ya taat yapo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aliman, na msomi mwanachuoni, mjuzi aliyepewa ilmu na Allah azza wa jalla, huyo kadhalika pia naye yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii dunia, miongoni mwa mambo anayoyaridhia Allah azza wa jalla na anayoyapenda na mambo yaliyo karibu na Allah subhanahu, al-alim. Na alim aliyekusudiwa hapa huwa alladhi yuallimu an-nasa ma yanfa'uhum fi dinihim wa fi ukhrahum, ni yule anayewafundisha watu yale yanayowafaa katika dini na katika akhira. Kila mwalimu anayefundisha kheri ana kheri ambayo anaipata kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kuna namna yake ambayo Allah azza wa jalla atamlipa kwa kheri yake anayoifundisha. Ayu naw'in min alkhair kan dhalika alkhair, khair yoyote ile itakayokuwa. Lakin alladhi yuallimu an-nas amra dinihim walladhi yuallimu an-nas ma yata'allaqu bi umuri akhiratihim wa bima yanfa'uhum fi al-ukhra, hadha huwa al-alim al-maqsud huna. Si alim yoyote, laysa ay alim, alim alladhi yuallimu an-nas al-khair fi ad-din. Huyo pia naye ataridhiwa na yuko karibu sana na Allah azza wa jalla. Ma alhikma fi dhalika ikhwani? Hikma katika hiyo ni kuwa huyu alim ni sababu kubwa ya kumfungamanisha huyu mutaallim anayetajwa mbele na kuwa karibu na Allah azza wa jalla, ili atoke katika duara la wale ambao walio mbali na Allah azza wa jalla katika dunia hii. Kwa ibara nyingine ya kilugha, waliolaaniwa. Kwa hiyo dunia imelaaniwa na yaliyomo yote katika dunia hii mal'un, bimaana annaha matruka, bimaana annaha ba'ida an Allah azza wa jalla, yapo mbali sana na Allah azza wa jalla. Na ukiangalia ya maneno ni kweli, naam, sahihun Wa hadha kalamun sadiqun sadara an as-sadiq al-masduqi alladhi la yantiqu bil wahy, la yantiqu illa bil wahy, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kama qala al-haqq tabaraka wa ta'ala. Leo angalia biashara, mfano mdogo tu, biashara zetu na mali leo tulionazo zetu, hal hadhihi al-amwal wa hadhihi tijarat ghaliban, hatusemi mutlaqan, ghaliban tuqarrib al-abd ila Allah azza wa jalla am tubaidu? Aljawab, mali mara nyingi na biashara mara nyingi zinamweka mja mbali na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na hii ni Qur'ani inatuambia katika aya Allah azza wa jalla, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Na kule katika suratu An-Nur tunasoma maneno mazuri ya Allah jalla jalalu akiwasifu wanaume rijal ambao Allah azza wa jalla amewaruzuku mali, Allah azza wa jalla amewaruzuku biashara, lakini wale ambao wanasimama katika msimamo wa sawa, msimamo wa imara, ni watu maalum walio na sifa maalum, sio wote. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala fi buyutin adhina Allah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Nyumba ambazo Allah azza wa jalla ametoa maagizo, ametoa amri na hukumu ya kwamba nyumba hizo zirufaishwe, yani zinyanyuliwe katika daraja. Nyumba za Allah azza wa jalla ni nyumba zilizo na daraja na cheo, sio kama majumba yetu yaliyo tunayojenga majumbani tunapoishi, tunapolala. Nyumba za Allah azza wa jalla rafa'ahu Allah subhanahu jalla jalaluhu manzilataha wa sha'naha wa darajataha, liannaha lah jalla jalaluhu wa laysat lana. Jenga na mali yako, toa mali utakayotoa kujenga. Ukishamaliza kujenga ukisema huu ni msikiti, fahadha albayt laysa lak, liman huwa? Lillah jalla jalaluhu. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Oh, huu msikiti wangu wako na ujenga, lakin sha'nuhu wa amruhu wa hukmuhu lillahi subhanahu jalla jalaluhu. Fala yanbaghi an yu'bad fihi illa man? Illa Allah jalla jalaluhu. Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Fi buyutin adhina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal. Rijal fa'il yusabbihu. Ndio maana si sawa kurukuu baada ya bilghuduwi wal asal kisha ukasema Allahu akbar. Khata. ليش خطأ؟ لأنك ما ذكرت الفاعل. الفاعل أمامك رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. رجال هم الذين يسبحون في هذه البيوت بالغدو والآصال. أيها الإخوة الكرام، الله عز وجل هو رجال amewasifu la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikri llahi wa iqami salati wa ita'i zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Sifa nzito. Kwa hiyo ni sifa za wale waume ambao mali haiwajalishi, biashara haziwajalishi, mambo ya dunia haziwajalishi, wala haziwaghuri na kuwazuia na wao kusimamisha amri ya Allah azza wa jalla ya iqami sala wa ita'i zakat, kwa sababu wanahofia ile siku ambayo watakuja mbele Allah azza wa jalla, tataqallabu fihi alqulubu wal absar, nyoyo na macho yatageuzwa siku ya kiyama mbele Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa hiyo alim na mutaallim ndio hawa wawili ambao Allah azza wa jalla, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewavua katika listi ya wale wote katika dunia waliolaaniwa. Kwa maana hii ikhwani, Kwa maana hii ni kuwa tufanye bidii kama Muislamu. Ukishajua kwamba yaliyomo katika dunia yote mal'un wa mal'un ma fiha wa dunya wa anna dunya mal'una wa ma'na al-la'n kama dhakarna. Kwa hivyo kama Muislamu fanya bidii uwe ni moja katika hawa wawili, imma an takun aliman au takun ايش mutaalliman. Kama si alim basi kuwa mutaallim. Maisha yako yote wewe uwe moja katika wawili. In lam takun aliman fa anta mutaallim, wa in lam takun mutaalliman fa anta alim. Usitoke katika hizi listi ya hawa wawili, maana hakuna mwingine ambaye ametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila hadhani ithnan. Yale yaliyotajwa mbele, dhikra Allah azza wa jal wa ma wala, na yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhani al-amrani al-madhkurani fi awwal al-hadith la yatimmani illa bil-ilm. Haya ya mawili yaliyotajwa mbele na Mtume sallallahu alaihi wasallam hayawi isipokuwa kwa elimu. Ma tusalli illa bil-ilm, ma ta'budu Allah azza wa jalla illa bil-ilm, ma tuaddi at-ta'at illa bil-ilm. Ndio maana imma uwe alim au mutaallim, hakuna watatu katika dini ya Uislamu. Hakuna nafasi ya kukaa katika ushabiki ukasema angalia jambo, mimi si mwanachuoni wala si mwanafunzi, mimi nakaa tu naangalia kwa mbali. Hakuna kuangalia kwa mbali, ni uje karibu na wewe ukae usome, uingie na wewe katika listi ya mutaallim, mwanafunzi. Oh, mimi nishakuwa mtu mzima. Huwezi kuwa mtu mzima kushinda Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Huwezi kuwa mtu mzima kama walivyokuwa watu wazima mtume, masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Lakini tangu siku walipotangaza Uislamu wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wakawa mutaallimin. Wa muallimuhum man? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kila siku wao wasoma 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 mpaka wakaondoka duniani na wao mutaallimin. Mtume alayhi salatu wasalam akiondoka duniani, baadhi yao na wengi wao wakageuka wakawa alim, wao ndio wanazuoni sasa, wakawafundisha atabi'i. Na ndivyo ilmu hii mpaka ikafika kwetu leo. Na vile vile tunaendelea, Muislamu ni imma alim au mutaallim. Hakuna nafasi ya mchezo, hakuna nafasi ya kukaa katika dumna, hakuna nafasi ya kukaa kwenye keram, hakuna nafasi ya kupoteza katika mambo ya ujinga, mambo ya upuzi, mambo yasiokuwa na maana, ukapitwa na huku jalasati ilm zinaendelea, masomo ya kusoma ilmu yako ya dini inaendelea, wewe unapuzi ile mbali, unaona kwamba yale unayoyajua unatosheka, ili hali mengi ambayo katika dini ya Allah azza wa jalla bado hujayajua. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atupe ilmu, atufundishe na atuzidishie ilmu tusiyoyajua, na tunufaishe kwa yale aliyotufundisha subhanahu jalla jalaluhu, innahu qaribun sami'un qaribun mujibu du'a.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.